Haleluya. Karibu sana kwenye meza ya kalamu ya Yesu Kristo. Karibu sana, nakukaribisha. Jisikie kufurahi kwenye kalamu hii. Wewe uliyepo hapa na wewe ambaye unanitazama wangu na msikilizaji wangu. Ninakuletea kalamu ya maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Hatuishi kwa mujibu wa neno la Mungu, hatuishi kwa mazingira. Tunaishi katika kweli. Hatuishi kwenye mazingira. Mazingira sio maisha yetu. Sisi tunaishi katika kweli. Hatuishi katika kuna kwamba kuna hali gani, nini kinasemwa ama imekuwaje. Hatuishi hapo. Tunaishi katika kweli ya maneno ya Mungu. Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate. Sio lazima kwa kile ambacho kinafahamika kwa namna ya mazingira kwamba unaweza ukaishi katika hicho. Sio lazima hivyo. Mtu anaweza kuishi tofauti na mazingira hata kama amefunikwa na mazingira hayo. Yesu akasema bali mtu anaweza kuishi kwa kila neno litokalo kinywani pa Bwana, kinywani kwa Mungu. Maisha ya watu yako hapo. Hatuishi kwa sababu ya kitu kile ambacho kinaonekana. Maisha ya watu hayapo katika vitu vinavyoonekana ambavyo vimezoeleka kila siku. Unaweza ukawa na hivyo vyote, unaweza ukawa umekula mkate na usiishi. Kuna maisha nje ya mazingira yale yanayoonekana. Kuna maisha. Unaweza ukaishi tu hata bila hivyo ambavyo unavitaka, na bado maisha yakaendelea. Haleluya. Ni wakati mwingine mzuri kabisa sasa tujifunze maneno ya Mungu. Tuanze na maneno haya ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 6. Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wake wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 10. Naam.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie.
Inatosha sana. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu Injili hiyo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Injili ni uwezo wa Mungu. Injili ni habari njema, lakini si tu kwamba ni habari. Injili pia ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila mtu anayeamini. Injili ni habari njema ndiyo, lakini pia Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayeamini. Neno wokovu ni sawa na lile neno linaloitwa ukombozi ama uponyaji. Neno wokovu, ukombozi, maneno haya yako pamoja na yanafanana tu. Injili ni habari njema, ndiyo pekee inayoleta wokovu. Injili ni habari njema na ndiyo pekee inayoleta ukombozi. Ukombozi kwa wanadamu. Ukombozi wa wanadamu unapatikana kwenye Injili. Ukombozi wa mwanadamu yeyote aliyo katika ulimwengu huu. Injili ni habari njema inayotoka kwa Mungu, Lakini Injili inaleta ukombozi kwa mwanadamu yeyote aliye katika ulimwengu huu. Injili inaleta ukombozi, inaleta wokovu. Injili ni uwezo. Lakini ni uwezo wa aina gani? Na ni ukombozi wa namna gani unaoletwa na hii Injili? Ni ukombozi wa namna gani na ni wokovu wa namna gani? Mwanadamu anatakiwa kukombolewa kutoka wapi? Kuokolewa kutoka wapi? Akombolewe kutoka wapi? Na anaokolewa kutoka wapi? Mwanadamu anakombolewa kutoka kutokufahamu. Yaani mwanadamu amepotea mbali na Mungu na amekuwa mateka kwenye fikira zake kwa maana ya kutokumfahamu Mungu. Yaani mwanadamu anakuwa hamfahamu Mungu tena. Na kwa kuwa mwanadamu amekuwa hamfahamu Mungu tena, anahitaji ukombozi sasa. Ukombozi wa kifikira, ukombozi wa kiufahamu. Kwa mwanadamu anatakiwa kukombolewa ama kuokolewa. Fikira za mwanadamu zinatakiwa kukombolewa ama kuokolewa. Hicho ndicho kinachotakiwa kuokolewa ama kukombolewa. Fikira, ufahamu wa mwanadamu ndio unaotakiwa ukombolewe ama uokolewe. Na moyo wa mwanadamu ndio unaobeba fikira ama ufahamu. Na Injili ndiyo habari pekee inayoweza kuwakomboa watu kutoka kwenye fikira hasi, kutoka kwenye fikira ambazo zimegubikwa na giza, hazina namna ya kuweza kumfahamu Mungu wala kumkaribia Mungu. Fikira ambazo haziwezi kumjua Mungu anataka nini au kufahamu Mungu anataka nini. Ndio maana habari njema sasa inahubiriwa, inatangaza habari za ukombozi na wokovu na msamaha wa dhambi. Ulimwengu ambao umejaa kufahamu ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya dhambi, na walimwengu wanatembea katika hali ya kujikataa na kuto kujikubali. Habari njema sasa imekuja, nayo inasema, inatangaza msamaha juu ya watu wote wanaojishtaki, wanaojihukumu kwamba wao ni wenye dhambi. Injili ni habari njema. Nasi tunaihubiri hiyo Injili, au kwa maana nyingine kwamba tunaitangaza hiyo Injili kwa kila mtu atakayesikia na amini. Lakini asikie Injili inasema nini? Kwanza, Injili inatangaza juu ya msamaha wa dhambi. Injili inatangaza habari za maachilio, yani kuachiliwa, ya kwamba wanadamu sio wenye dhambi. Ndio maana ya Injili, na ndio maana inaitwa habari njema, na inawataka watu wabadilishe mitazamo yao ndani ya ufahamu wao, wasijihesabu kuwa wao ni wakosefu ama wao hawastahili. Habari njema inahubiriwa sasa kwamba watu waache mitazamo yao ya kusema kwamba wao ni wenye dhambi au kusema sisi ni wenye dhambi, hatustahili mbele za Mungu. Habari njema inatangaza kusema wanadamu wote wanastahili. Na mtu anaweza akajiuliza, mwanadamu anastahili kwa namna gani? Anataka kufanya nini hata astahili? Mwanadamu anataka kufanya kitu gani ili astahili mbele za Mungu? Injili inayohubiriwa inatangazwa kusema ya kwamba watu wote waamini ya kwamba Mungu ameupenda ulimwengu na amemtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu atakayeamini awe na huo uzima. Ndio maana ya Injili, kwamba ni habari njema ya maachilio katika ulimwengu. Ulimwengu unatangaziwa habari njema ya msamaha wa dhambi. Ndio maana ya Injili. Bure kabisa, kwamba watu wasikie, mtu wasikie aamini kwamba Mungu alishatangaza habari za maachilio ama msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi katika ulimwengu. Ndio maana Injili inaitwa habari njema. Ni habari njema za ufalme wa Mungu ama habari njema za utawala wa Mungu. Mungu anatawala ulimwengu sasa, na watu wanatakiwa kufahamu hivyo kwamba anayetawala katika ulimwengu sasa ni mwenye haki na anauhesabia ulimwengu haki. Na watu wanatakiwa kufahamu hivyo. Mtazamaji wangu anatakiwa kufahamu hivyo kwamba anayetawala sasa katika ulimwengu huu ni mwenye haki na anatangaza habari njema ya msamaha wa dhambi katika ulimwengu wote. Kwa kila mtu atakayesikia na kuamini, anahesabiwa kuwa yeye ni mwenye haki katika ufalme huo, ndani ya mfalme mwenye ufalme anayetawala, yaani Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye anayetawala katika ulimwengu huu sasa. Na tena tu sio sasa kwa maana ya sasa pale unaposikia. Alishaanza kutawala miaka mingi sana na karne nyingi zilizokwisha kupita. Kristo anatawala. Na habari za ufalme wake zinaagiza ya kwamba injili ambayo ni habari njema itangazwe, kila mtu asikie ya kwamba anayetawala ni yeye, yeye ndiye mfalme wa amani. Na watu wote watakaomwamini wanahesabiwa kuwa wana haki na hawana hatia yoyote. Ndiyo maana ya habari njema. Na ufalme huu, ili uwe chini ya utawala wa ufalme huu wawe kwenye haki, yani ufalme ambao umebeba haki hiyo. Kuna jambo moja tu unapokuwa umesikia, wewe ni kuamini hivyo kwamba umetangaziwa msamaha wa dhambi zako na wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki pasipo kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukustahilisha kwenye ufalme huo. Wewe ni kuamini tu ya kwamba Kristo Yesu ndiye amekuja kutangaza habari za wokovu na ukombozi ama msamaha wa dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuamini hivyo kwamba Kristo ni mfalme, yeye anamiliki na kutawala, na kwa wote wanaomwamini wanahesabiwa katika ufalme huo, wao ni wenye haki. Na wenye haki hao wanaishi kwa njia ya imani. Kuamini nini? Kuamini Injili, kuamini habari njema. Unapoamini habari njema za ufalme wa Mungu zinazohubiriwa kwa Kristo Yesu, ukiamini moyoni mwako, wewe unapata haki. Unakuwa mwenye haki, mwenye haki wa Mungu. Haki inayopatikana kwa njia ya imani. Kwa kuamini nini? Kwa kuamini habari njema ambayo ni Injili. Hiyo inaleta wokovu, inaleta ukombozi, inaleta msamaha wa dhambi. Ulimwengu unatakiwa kufahamu hicho. Wala hakuna kitu ambacho mtu anatakiwa kukifanya ili apate ukombozi ulio katika habari njema za Injili inayohubiriwa. Hakuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya isipokuwa tu kuamini ya kwamba wewe umetangaziwa msamaha wa kutokufahamu kwako. Yesu anatangaza msamaha kwamba yeyote atakayesikia ya kwamba yeye ni Mwokozi na kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu na akaamini Anahesabiwa haki na huyu mfalme ambaye ni Kristo Yesu. Iko hivyo, na ulimwengu unatakiwa kufahamu hivyo. Mtazamaji na wewe unayenisikia, unatakiwa kufahamu tu kwamba Kristo Yesu anatangaza msamaha wa dhambi. Na kama wewe ni mwenye dhambi na unajijua kuwa mwenye dhambi, yeye ndiye anayeziondoa hizo dhambi. Neno lake linasema unatakiwa kufahamu hivi: ulikombolewa ama ulinunuliwa ama uliokolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Unatakiwa kufahamu hivyo kwamba wewe, elewa ya kuwa wewe umekombolewa, umenunuliwa, si kwa fedha wala sio kwa dhahabu, kwa vitu vinavyoharibika. Haujakombolewa kwa kitu na wala hauhitaji kupata huo ukombozi kwa kitu chochote. Haudaiwi kitu chochote ili kuupata huu ukombozi. Ukombozi huu umekwisha kufanyika na umefanywa kwa ajili yako. Unatakiwa kuamini tu kwamba wewe umekombolewa, sio kwa vitu vinavyoharibika. Unahesabiwa haki sio kwa sababu umefanya kitu fulani. Wewe ni mwenye haki sio kwa sababu umetenda kitu fulani. Wewe ni mwenye haki kwa sababu ya kuamini kwako tu. Kazi ya ukombozi ilishafanyika. Yesu alishafanya ukombozi, alishaleta ukombozi. Ni wewe tu ufahamu ya kwamba wewe tayari umeshanunuliwa. Wewe ni mali ya Mungu. Yeye ameshakwisha kufanya upatanisho, wewe umepatanishwa. Maneno ya Mungu yanasema umenunuliwa si kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na waa, yaani ya Kristo Yesu. Ndugu yangu, wewe ni mnunuliwa, ulishalipiwa deni zako zote zilizokushitaki na ambazo bado zinakushitaki ndani ya nafsi yako. Unataka kufahamu ya kwamba ukombozi wa makosa yako yote unayoyajua na yale usiyoyafahamu, Kristo Yesu alishakwisha kulipa deni ya makosa yote yaliyotangulia kufanywa. Kristo alishakwisha kulipa. Hauna kitu cha kufanya hata ukahesabiwa haki mbele za Mungu. Kuna kile ambacho Mungu alishakwisha kufanya ili kuwahesabia walimwengu haki kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, ambaye habari njema zinahubiriwa kumhusu yeye, kwamba yeye ni Mwokozi, ni mkombozi, na amefanya hayo yote tayari. Ni sawa tu na mfungwa ambaye alikuwa amehukumiwa kwenda jela maisha, halafu mtu mmoja tu mwenye uwezo ama mwenye mamlaka anasimama kutangaza msamaha. Mfungwa aliyekwisha kuhukumiwa maisha jela anaposikia kuwa ametangaziwa msamaha, hatafuti namna ya kwenda kulipa ama kuanza kutubu makosa tena. Kinachotokea kwake ni kufurahi ya kwamba yeye si mwenye hatia tena iliyomtia utumwani ama kifungoni. Anapokuwa amesikia tu, kinachotokea ndani yake ni kufurahi kwamba sasa mimi si mfungwa tena, hata kama bado milango imefungwa, lakini nimekwisha kutangaziwa uhuru. Wakati wowote natakiwa kutembea nikiwa huru. Ndivyo ilivyo kwa mfalme Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni nuru ya ulimwengu, ni wa kwanza halafu ni wa mwisho. Inatakiwa kufahamika hivyo kwa kila mtu anayesikia habari za Injili ya Yesu Kristo, ya kwamba yeye anautangazia ulimwengu msamaha wa dhambi. Na kama yeye ametangaza msamaha wa dhambi, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uwezo zaidi yake anayeweza Kutangaza tena mashtaka juu yako, hata ukaanza kujihisi ya kwamba wewe ni mwenye makosa. Mwenye haki tena mwenye nguvu ametangaza ya kwamba wewe ni mwenye haki na wewe uko huru, hauna dhambi. Anayesema hivyo ni mwenye nguvu mno, ni mwenye mamlaka mno. Mtu unatakiwa kufahamu hivyo kwamba wewe ni mwenye haki. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Ni wewe tu unatakiwa kuamini ya kwamba ulishalipiwa deni zako zote za makosa zote. Hakusaza, hakubakiza. Hata kama fikira zako bado zinakuonyesha kwamba bado wewe ni mtuhumiwa, na ndani ya fikira zako unaweza ukaishi ukijihisi ya kwamba wewe bado ni mwenye dhambi, lakini anayetangaza kwamba wewe si mwenye dhambi ni mkuu mno, ni mtakatifu mno, ni mwenye haki mno. Anakuhesabia haki si kwa haki yako, bali kwa haki yake. Anakuhesabu kuwa wewe ni mtakatifu mno, si kwa utakatifu wako, bali kwa utakatifu wake. Na mtu unatakiwa kufahamu hivyo ya kwamba wewe ni mtakatifu sana, ni mwenye haki sana. Kati ya watu ambao wanatakiwa kufurahi sana, watu ambao hawana mashtaka, ni wewe unayenisikiliza, ni wewe utakayeamini. Wewe ni mwenye haki sana kwa haki ya Kristo Yesu, yeye aliyejitoa awe fidia ya makosa yote yaliyotangulia kufanywa na yale ambayo yatafanyika milele. Yeye amefanya ukombozi wa milele, sio wa siku moja. Kristo Yesu ameleta ukombozi wa milele, msamaha wa dhambi za watu wote milele. Na watu wanatakiwa kufahamu hivyo. Na ndio maana injili sasa inahubiriwa. Na mimi niko mahali hapa ninanena hivyo, nikufikishie habari hii, habari ya msamaha wa dhambi zako, ya kwamba ulishakwisha kulipiwa, haudaiwi, hakuna anayekushitaki. Kristo Yesu alilipa unachodaiwa nafsini mwako. Kristo alilipa. Kama nafsi na kushuhudia makosa, ieleze nafsi yako, iambie, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu na kufadhaika? Umtumaini Bwana, maana amekwisha kufanya ukombozi. Eleza nafsi yako hivyo. Na hata kama kuna watu nje yako, watu wengine wanakuambia wewe ni mwenye dhambi sana, wewe ni mwizi, wewe ni mzinzi, waambie hivi, Kristo Yesu alishafanyika sadaka kwa ajili ya hizo dhambi mnazoziona juu yangu. Na wewe uishi ukiwa huru na kumfurahia yule ambaye ametangaza msamaha wa dhambi katika maisha yako. Usisikilize maneno mengine. Maneno ya uzima yanayoleta furaha kwa watu wote ni yale yanayotoka kwa Mungu. Tunaishi kwa ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula. Maneno ya Mungu ni uzima, uzima wa roho zetu, uzima wa nafsi zetu. Maneno ya Mungu yanaleta burudani kwetu, yanaleta furaha. Tunaishi kwa amani na kwa matumaini tele. Hello. Kristo Yesu ni uzima wetu. Kristo Yesu ni baraka yetu. Yeye amefanyika laana kwa ajili yetu. Sisi ambao tulikataliwa na tulistahili kukataliwa, Kristo alikataliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako ndugu yangu. Yeye ndiye aliyefanyika laana, yeye amefanyika dhambi, yeye amefanyika makosa kwa ajili yako wewe utakayesikia habari hizi za injili hii na kuamini.
Iko hivyo kwako. Kristo Yesu amekuja kuzibeba huzuni zote za ulimwengu kwa watu wote watakaosikia habari njema za ufalme wake na kuamini. Watu hao watakaoamini hawana makosa. Halo. Kama mkuu tu wa nchi anaweza kuachilia makosa ya mtu na akatangaza msamaha ya kwamba huyo aliyehukumiwa kwenda kunyongwa asinyongwe, na huyo anayesema hanyongwi badala ya mtu huyo, Kristo Yesu amefanya zaidi ya hapo. Si tu kwamba amesema kwamba unatakiwa kuachiliwa na kusamehewa makosa yako na uwe huru. Yeye ameenda zaidi ya hapo. Si kusema peke yake. Yeye amechukua nafasi hiyo ya adhabu. Yeye afungwe, yeye aadhibiwe, yeye apigwe, yeye akataliwe, yeye afanyike laana kwa ajili yako, ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Yeye amefanyika hivyo. Fikra zako zinatakiwa kuondolewa kwenye upande huo. Yaani usifikiri hivyo tena. Fikiri kwamba wewe ni mtu huru na ni mtu mwenye haki kabisa, ambaye hauna mashtaka kabisa. Yesu amefanya ukombozi wa milele, wa milele. Mtu unaposikia unataka kuelewa hivyo, na usidanganywe na mtu mwingine kwamba ili uondolewe katika laana zako una mambo ya kupasayo kufanya 1, 2, 3. Yesu hayuko kama waganga wa kienyeji na wachawi na washirikina ambao ukiwaendea lazima wakutoze, wakwambie ili kutoka kwenye tatizo hili, kwenye kifungo hiki, kwenye laana hii, ama kwenye uchawi huu uliochawiwa, ili utoke lazima ukalete mbuzi nyeusi ama kuku mweusi ama ukafanye vitu kadha wa kadha. Kristo Yesu hayuko hivyo. Amefanyika yeye sadaka za ukombozi, sadaka hizo ambazo ulitakiwa kuzifanya ili kwa ajili ya kutoka kwenye matatizo hayo. Kristo Yesu amefanyika yeye. Usitafute sadaka kwa ajili ya matatizo yako. Usitafute kitu chochote kwa ajili ya msamaha wako ama kwa ajili ya kutoka kwenye matatizo yako yanayokusibu moyoni mwako. Usitafute chochote. Kristo Yesu amefanyika badala ya hayo. Yeye ni kafara ya dhambi na makosa na laana zote za walimwengu. Inatakiwa kufahamika hivyo, na ndivyo ilivyo. Kristo amefanya yote, na alipomaliza kuyatimiza yote, Yesu akasema imekwisha. Hautakiwi kuambatanisha kitu chochote kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya msamaha wako, kwa ajili ya baraka zako. Hautakiwi kuambatanisha kitu chochote. Kristo amekamilika katika yote, amefanya yote. Halo. Yeye ndiye uzima wetu na yeye ndiye amani yetu. Maneno yake yanasema amani yake inayopita akili zote ikuhifadhi, ndugu yangu. Amani yake ndiyo inaweza kukuhifadhi, ndiyo inaweza kukutunza, ndiyo inaweza kukufanya uwe na amani na mwenye furaha. Mwamini Yesu Kristo. Yesu ni uzima. Maneno yake ni amani, maneno yake ni furaha, maneno yake ni wokovu, maneno yake ya hai. Tunaposoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12.
Sema
Naam.
Waebrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai.
tena lina nguvu,
Hili neno lina nguvu,
tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
lina ukali kushinda upanga wa aina yoyote ile.
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo.
Naam. Asante sana. Hili ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Li hai. Li hai kwa ajili ya kukuokoa, li hai kukuponya, li hai kukuinua kutoka katika hali yoyote ile ulio nayo ya magandamizo. Li hai neno. Li hai tena lina nguvu. Neno hilo lina nguvu kushughulika na nafsi iliyosononeka, nafsi iliyoumizwa. Neno la Mungu li hai kuponya nafsi za watu zilizojaa masononeko, huzuni, mateso. Neno la Mungu li hai tena li jepesi neno hili kuyatambua makusudi ya moyo. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Ni taa. Neno la Mungu ni nuru. Nafsi za watu ambazo zimekosa mwanga, nuru. Ndani ya nafsi za watu ambao wanaona giza, hawaoni mbele. Wanasema maisha yamekuwa magumu kiasi cha kutisha. Watu ambao wamekata tamaa, neno la Mungu linaleta tumaini jipya. Neno la Mungu ni nuru ya uzima. Kutatokea nuru ya Mungu ndani yako. Na kukitokea nuru kutatokea furaha. Maana palipo na giza kuna mashaka makuu sana. Lakini nuru ikitokea, mtu anaona anakokwenda, anajua kinachoendelea. Lakini unapokuwa gizani, huwezi kufahamu nini kinaendelea. Ndugu yangu, Kristo Yesu ni nuru. Akitokeza ndani yako, utafurahi, utajua unakokwenda, utaishi kwa furaha, hutabahatisha. Maneno yake ni nuru, maneno yake ni uzima, maneno yake ni wokovu. Yanaweza kuzuka ndani yako yakaleta mwanga, yakaleta furaha. Maneno ya Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6, unaweza ukaona maneno ya Mungu jinsi yalivyo nuru, halafu ni uzima, halafu ni utukufu.
Korinto
Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
anasema
Naam.
kwa kuwa, Wakorinto wa pili 4:6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani
Ndiyo. Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Atupe nuru ya elimu, atupe nuru ya elimu, nuru ya kufahamu, nuru ya kuelewa. Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani. Hii nuru inaweza ikang'aa ndani ya moyo wako ndugu yangu, na giza likaondoka, mashaka yakaondoka, huzuni zikaondoka, kukatokea furaha, kukatokea maisha mapya, matumaini mapya. Halo. Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye anayeng'aa ndani ya mioyo ya watu wanaomwamini. Ndiye anayeng'aa. Ukimwamini atang'aa ndani yako na atakupa nuru ya elimu, nuru ya elimu ya utukufu, nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Kristo Yesu ni nuru. Maneno yake ni nuru. Zaidi ya hapo ni uzima mno. Yanaleta furaha, yanaleta wokovu, yanaleta uzima, yanaondoa mtu mautini katika roho na nafsi na mwili. Habari za Kristo Yesu ni kamilifu na ni timilifu. Yesu ni muweza yote, anaweza kusamehe yote na alishasamehe yote. Watu wanatakiwa kufahamu hivyo kwamba Kristo Yesu alishasamehe yote. Na sisi tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, habari zinazookoa, zinazoleta uzima, ya kwamba Kristo Yesu alishakwisha kutangaza msamaha. Usikae tena mashakani, usikae tena utumwani, usikae tena kwenye huzuni, usijishitaki, usijilaumu. Jipongeze kwa namna yoyote ile.
Kwa hali yoyote ile. Watu inawezekana wanakusema kuwa ni mwenye dhambi. Ukifanya hiki wanasema wewe ni mwenye dhambi. Ukifanya hivi, mara nyingine unafanya mambo yako kwa kujificha. Kuanzia sasa fahamu ya kwamba wewe uhuru. Kristo Yesu alishakusamehe kabisa. Yeye alishasamehe kabisa. Alishasamehe kabisa. Tunaweza tukaangalia maandiko mengine kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wake wa 22 mpaka mstari wa 25. Warumi sura ile ya 3. Uone Yesu Kristo jinsi alivyofanya mambo mazuri katika maisha yako. Kristo amefanya mambo mazuri, amefanya yote kwa ajili yako. Baada ya kuona mwanadamu huwezi kujitutumua, kufanya chochote, kujitetea mwenyewe, kuwa na haki yako mwenyewe ni kitu ambacho isingeliwezekana. Na kwa kuwa Mungu aliona haiwezekani, akadhihirisha ama akaonyesha pendo lake la kumtoa mwanawe wa pekee Kristo Yesu. Kila mtu atakayeamini anakuwa na huo uzima. Warumi sura ya 3 mstari wa 22 sasa
Warumi 3:22 inasema,
mpaka mstari wa 25. Naam.
ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani.
Hii ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Sio wewe una haki yako, ni haki ya Mungu ambayo Mungu anakutangazia wewe kwa njia ya imani. Ndio.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Naam. Ndio. Kwa wote waaminio.
Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Wote ni wenye dhambi, wote walikuwa wamekosea na kupungukiwa na haki ya Mungu. Naam.
Wanahesabiwa haki bure
Unahesabiwa haki bure
kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu,
kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Naam. Mpaka 25.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
Mungu amekwisha kumweka Kristo Yesu ili awe upatanisho. Naam.
kwa njia ya imani katika damu yake,
Kwa njia ya imani katika damu yake,
ili aonyeshe haki yake,
ili aonyeshe haki yake.
kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa.
Ndiyo. Katika kuziachilia dhambi zote, katika ustahamili wa Mungu, katika kuziachilia dhambi zote zilizotangulia kufanywa, zote zote, Kristo Yesu ameziachilia zote zilizotangulia kufanywa kabla hata ya hizo unazofanya wewe, zote na zitakazofanywa zote, Kristo Yesu ameziachilia katika ustahamili wa Mungu. Wewe ni mwenye haki sana. Wewe una uzima sana. Wewe ni mbarikiwa sana. Umeinuliwa mno. Ni haki yako kuishi milele kuanzia sasa. Uzima wa milele umo ndani yako kuanzia sasa kwa njia ya imani ulio nayo. Wewe una uzima. Wewe ni mbarikiwa wala sio mlaaniwa. Wewe ni mwenye haki. Unayenitazama na kunisikia ndugu yangu, wewe ni mwenye haki kabisa. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Wewe ni mwenye haki. Amini hivyo ili uishi. Huu ndio uzima wa kweli ulio katika Kristo Yesu. Maneno yake yanasema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yesu amekuja tuwe na uzima kwa njia ya kumwamini tu. Halafu kisha tunakuwa nao tele, tuna uzima wake tayari. Halafu tunakuwa na uzima tena na tena katika utele wa milele na milele. Halo, najua umebarikiwa sana. Umebarikiwa sana mtu wa Tabora unanitazama. Umebarikiwa sana unayenisikia, uliyeko huko nje unayenitazama kwa njia ya TV namna hiyo, umebarikiwa sana, umeinuliwa sana, ulisamehewa sana. Wewe ni mtu huru, mtu wa haki kabisa. Nami sioni shida kutamka ya kwamba wewe ni mbarikiwa sana. Ambaye nimekuletea maneno haya ya uzima, maneno ya furaha namna hii, ninaitwa nuru ya ulimwengu ama chumvi ya dunia.
Kwa majina mepesi kabisa ninaitwa Pastor Meshack Kisinza. Uwe na amani. Ni mtu ambaye umebarikiwa sana. Wewe ni mzima sana. Hata kama mwili wako unakusumbua, natangaza uzima juu yako. Natangaza afya ya mwili wako. Wewe unayenitazama, wewe ni mzima katika Kristo Yesu. Unatakiwa kuinuka kutoka mahali hapo ambapo umeketi. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima kwa hali yoyote ile. Hata kama macho hayaoni, wewe sasa ni haki yako kuona. Mwili wako unakuuma, wewe ni mwenye afya kabisa. Kwa maneno haya umebarikiwa sana. Mungu akubariki sana.